Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammad wa abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Good assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, all Muslims and all Christians in these nations, Tanzania and the world in general. As usual, my name is Bulinange Tz. Officially, I'm going to release Hypocrisy Part 3, and this is Hypocrisy Part 3. Habari za asubuhi ndugu zanguni. It is my hope that, ni matumaini yangu you're all fine, mko vizuri kiafya, and those who are sick, wote wanaoumwa, may Allah, may our God give shifa to them. Mwenyezi Mungu awape uponyefu, awaponye biidhnillah, because nawaitu shifa min Allahi taala, uponyaji unatoka kwake Allah. So hii ni unafiki pati ya tatu. This part we explain major two types of hypocrisy. Pati hii itaelezea biidhnillah aina kuu mbili za unafiki au za wanafiki. This session I will use both all three language as usual. That are English language at the first, Arabic language, and Swahili language. So I will start like this. I will start as follows. Naanza kama ifuatavyo. But remember that I'm talking this to you, but at the same time, I'm just advising, I'm just convincing my nafs. What I talk, so as I will live in it. In them. Naiusie nafsi yenu, naiusie nafsi yangu pamoja na kuiusia nafsi zenu ya binadamu. Types of hypocrisy, aina za unafiki. As explained in the Holy Quran, there are two types. The first one is hypocrisy in belief. Hypocrisy in belief. Kwa Kiarabu tunasema nifaq al-itiqad, unafiki katika imani. Aina ya kwanza hiyo. The second type is, aina ya pili we say hypocrisy in action. Tunasema nifq al-amal, unafiki katika matendo. Hypocrisy in action. Kwa kuna aina mbili, unafiki katika imani na unafiki katika matendo ya binadamu ya Ummat Muhammad. Listen careful and do this to change myself And yourself at the same time. Who I'm talking, who am I, and what I have to change and to live in this talk. The same applies to you, ya Ummat Muhammad. Lazima uniishi kwa haya maneno yazungumza at the same time, na kwa muda huo huo na nyie binadamu muishi katika maneno haya. I will recite aya ya Suratu Bakr, sura ya pili kati ya sura 114 kwenye Qur'an. Aya 8 inasemaje? It is start like this. Like this. I will read it. At the same time, I translate in English, and the last one I translate in Swahili language to verify the first type of nafq. Katika aina ya kwanza, in this part nitaelezea, nitamalizia kuelezea aina ya kwanza tu. Aina ya pili itakuja katika part inayofuata. Lakini hata hii ya aina ya kwanza, episode inayokuja ya 4 biidhnillah itaendelea kuelezea. So I will complete by this, by reciting aya ya 8 kwenye Suratu Bakra inasema, wa minan nas, wa minan nas, wa ma yaqul, wa ma yaqul amana billah wa bil yaumil akhir wa ammahum bimuminin. Unaposema wa minan nas, we say that and of people there are wa minan nas wa ma yaqul, wa yaqul, wa yaqul, wanasema, they say wa amana billah, we believe in Allah, wa bil yaumil akhir, and in the last day, kwamba wanaamini siku ya malipo, wa mahum bimuminin, lakini sio miongoni walioamini, kwamba wenyewe wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, lakini si hawajaamini hivyo wanavyosema. Manake in English we say, kwa Kiingereza tunasema in outwards they claim faith that they believe in Allah, but outwards they reject the faith, kwamba kwa nje wanaonyesha wanaamini Mungu, but in words, within their hearts, ndani ya nafsi zao, they reject their belief, wanapinga imani zao. Barakallahu fik, alhamdulillah. May Allah accept this dua. Ya Rabbi, takabali dua. Ya Rabbi, Ya Rabbi, jalna khayr dunya wa ni'mal akhirah. Ya Rabbi, jalna khayr dunya wa ni'mal akhirah. Ya Rabbi, jalna khayr dunya wa ni'mal akhirah. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnul khatima. Ya Allah. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah. Good morning.